Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ngoja tumuite hapa. Njoo Baba Nabi. Ngoja aje. Baba Nabi. Nini nini? Njoo njoo Nabi, njoo. Njoo utubie taifa hapa Nabi. Wewe kocha uliwaambia kwamba we are going to be champion of this season.
My eyes closed.
Eyes closed. Wasalimie kidogo wananchi.
Salama salama wananchi. Habari. Fresh. Hongera sana. Hongera sana.
Semeni asanteni.
Wewe.
Ili kocha limeleta nusu finali hapa, kocha kubwa hili.
Coach, demi-finale contre Marumo.
Frenchman.
Frenchman.
Demi-finale contre Marumo Gallants.
Frenchman from Manara TV. Wakula minyama hapa.
Comment vous vous sentez et votre préparation?
You translate in Swahili for kolega.
Nimeweza kumuuliza kocha kwamba wanaenda kucheza nusu fainali na maandalizi yako vipi?
Thank you, Asante. The game is very tough. This is a reality. Why? Because Marumo is very, very good team. Very good team. And I think me, moi, sorry, hein, moi je regarde, je suis. Ils sont très préparés pour avoir la revanche et donner le maximum. Hein? 2-0, c'est un bon résultat, mais ce n'est pas suffisant. Il faudrait être très très fort mental. Mental, calme, bien discipliné, bien organisé. Inch'Allah, ça ira.
Marumo ni timu nzuri sana. Tumeweza kushinda nyumbani takriban goli 2-0, lakini hakijamalizika kitu. Kwa hiyo yeye akili yake sasa hivi inawaza ni kwa namna gani anaweza kukipanga kikosi ili waweze kupata matokeo South Africa. Mon autre question c'est vous avez à peu près des 3 jours de vous apprêter jouer contre Marumo Gallants. Il fait froid à South Africa. Est-ce que ce n'est pas le problème pour vous? Yes, nimeweza kumuuliza swali kocha Nabi, wana takriban siku 3 za maandalizi kabla ya kucheza na Marumo Gallants. Je, baridi na vitu vingine vinaweza kuwa tatizo kwao?
Baridi? No, yani, yes. Lorsqu'on joue pour la finale, il faut s'adapter à toutes les conditions. Il faut s'adapter à toutes les conditions. Raison pour laquelle je demande, tout à l'heure j'avais dit, je veux de joueurs mentalité, yani mentalité askari like Baka, hein, 20 Baka, 20 Baka, yani same mentality, dam, hein?
Yes, kocha anasema kwamba kuna baridi lakini siku 3 zinamtosha kama alivyosema, mentality ya wachezaji ndio itawasaidia. Kwa hiyo anahitaji wakina Baka kama 20 ambao wanaweza kucheza kwa damu kwa ajili ya Young Africans. Est-ce que comment vous allez se sentir être le premier coach à mener à Young Africans en finale? Nimeweza kumuuliza kocha ni kwa namna gani atajisikia kuwa kocha wa kwanza kuifikisha Young Africans final.
Yani bado inshallah after si on s'est qualifié en finale, inshallah, yani je vous dirai quoi la question. Mais nous sommes concentrés, nous sommes très concentrés, nous savons que ça va être très dur, mais on va défendre au maximum, vraiment. On va être très très sérieux. On va pas aller, on a gagné des zéros, ça fait non, non, on va aller vraiment pour se battre.
Finali bado maandalizi yako pale pale, kwa hiyo kwa sasa hivi wanaiwaza nusu finali na anaamini wataifanya. Bon.
Imeanza na ngwe ya ligi kuu tumeshaifunika mkiwa ni mabingwa.
Imefunikwa.
Mkiwa ni mabingwa rasmi. Tunakwenda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kiujumla, kwenye sehemu ya uongozi nini kipo kichwani kuhakikisha mnakwenda kutimiza kwa usahihi kile mnachokifuata?
Tumesherehekea uchampioni wetu wa ligi kuu. Tumefanya pati kidogo sana, yani kama ukichukua kwenye asilimia ni 10% ya sherehe ambayo inabidi tuifanye tukisherehekea uchampioni ya ngapi. Ni ile mliona jana ni 10% tu, 90 tumehifadhi. Tumehifadhi kwa sababu jana tumechukua ubingwa wetu wa ligi kuu, lakini ni mara ya 29 tunaochukua ubingwa. Maana yake mashabiki wa Young Africans sio wageni na uchampioni wa ligi kuu. Wanafahamu ladha ya kushinda ligi kuu, wanafahamu utamu wa kuupata ubingwa wa ligi kuu, kitu ambacho mashabiki wa Young Africans wanakiota, wanakitamani kitokee ni hii timu ipate uchampioni wa Afrika.
Na hiyo ndio sababu tukasema tufanye kwa 10% tu, ili focus yetu sasa ibakie Afrika Kusini. Tunaondoka nchi hii leo, tunaamini kabisa dua za mashabiki wetu, dua za wapenzi wetu, wanachama wa Young Africans ni kuiona hii timu inakwenda kwenye hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali. Tuna faida ya goli 2 mkononi, lakini kwenye football hizi goli 2 bado si lolote kama hautacheza vizuri kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo tumefanya pati kidogo ili wachezaji wajue kabisa kubwa linalohitajika ni uchampioni wa Afrika. Mwanzoni wakati tunaingia tulikuwa tuna set malengo kwamba twende group stage, twende quarter final, then twende semi final. Sasa hivi tumeshaangalia vizuri, tumeshafanya tathmini vizuri, inawezekana kabisa Young Africans kubeba uchampioni wa Afrika. Kwa hiyo tunaondoka kwenye ardhi tukiamini malengo makubwa tuliyokuwa nayo, insha Allah tunakwenda kuyakamilisha pale Afrika Kusini.
Marumo Gallants wakati wanacheza mchezo dhidi yenu hapa nyumbani walionyesha upinzani, mchezo ulikuwa tough sana. Wote tulitizama mchezo. Mmejipangaje kuhakikisha mnachokwenda kukifanya kule nyumbani kinang'amua kile ambacho walikitoa hapa kwa ugumu wake?
Football ya Afrika ipo hivyo ndugu yangu. Na ndio maana kuna, unajua huko Afrika huko ndio 80%, zaidi ya 80% ile home ground advantage inafanya kazi kwa asilimia kubwa. Mtu anaweza akawa mbovu ugenini akaenda kuwa mzuri zaidi kwake.
Kuna Yanga ambao wanawaona sasa hivi mnaelekea South Africa.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimeweza kutokea leo, kwa maana ya kupata ubingwa baada ya ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Dodoma. Ni furaha kwa wananchi kwa kile ambacho kimeweza kutokea, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini hilo tayari tumeshaliweka nyuma ya migongo yetu. Focus yetu inaelekea kwenye michezo ya Confederation, mchezo wetu wa marudiano wa semifinal dhidi ya Marumo Gallants, na tuko hapa kwa ajili ya safari hiyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza tukawaambia wananchi ni kutuombea dua, na sisi kwa maandalizi ambayo tumefanya tunaamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kulinda kile ambacho tumekipata na inshallah tukaenda kwenye hatua ya finali.
Wengi wanasema mnawahi takriban siku 4 za maandalizi kabla ya kucheza na Marumo Gallants. Unadhani zinatosha kwa Young Africans kujiandaa kwa ajili ya nusu fainali ya pili?
Ni siku ambazo ni reasonable kabisa kwa sisi. Ukiangalia siku ambazo tutazipata kabla ya mchezo wenyewe, nadhani zinatutosha kabisa kuweza kuadapt na hali ya hewa ya South Africa. Kama ambavyo unajua ni hali ya hewa ya baridi tofauti na hapa Tanzania. So naamini ni siku ambazo zitaweza kututosha kuweza kuadapt na mwisho wa siku kuweza kutimiza lengo ambalo sisi tuko nalo ambalo ni kwenda kwenye hatua ya finali.
Meneja, tayari ungo wa ligi kuu Tanzania bara mmeifunika, mnakwenda kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwenye sehemu ya uongozi wa benchi la ufundi upo, nini ambacho mnatarajia kuongea na wachezaji kuhakikisha wanasahau ile furaha kubwa walikuwa nayo hapa nyumbani na kwenda kuingia upya kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika?
Kama ambavyo nilikuwa nimekuambia ni kwamba baada ya kile ambacho kimetokea Azam Complex jana, tayari tumekiweka nyuma ya migongo yetu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni focus ambayo tuko nayo kila mmoja wetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Marumo. Kwa hiyo haya yote tumeshayafanyia kazi before na tulikuwa tumeshazungumza, sio kitu ambacho tunaenda kukizungumza kwa sasa hivi. It's a one game at a time. Jana tumemaliza mechi ya Dodoma, tumeshamaliza. Kwa hiyo focus sasa hizi iko kwa Marumo, na naamini kwa jinsi ambavyo tuna kundi la wachezaji ambao wako determined na wana malengo ya kuweza kuandika historia mpya kwenye klabu yetu this season, naamini kabisa tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya finali.
Kwa kheri na shari tunategemea finali.
Inshallah.